Thank you. We thank the Lord for the privilege to fellowship with you at this time.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri ya kuabudu nanyi masaa haya.
Express my gratitude to my sister, Sister Lillian, who did all the connection to be here.
Namshukuru Sister Lilian kwa sababu ya kutuunganisha na nyinyi.
You're welcome.
Karibu.
Thank you. Shall we bow our heads to pray?
Tuinamishe vichwa zetu tuombe.
The subject before us is very important for our Christian life.
Somo lililo mbele yetu ni ya muhimu sana kwa maisha ya Ukristo.
We want to pray that God will grant all of us understanding.
Tunaomba kwamba Mungu atupe sote kuelewa,
He will give us grace to receive this teaching.
atupe neema ya kupokea fundisho hili.
This teaching is very important
Mafundisho ni ya maana sana
for our holy living, our walk with God.
kwa ajili ya kuishi maisha haya ya utakatifu.
Father, we thank you this evening.
Baba, tunakushukuru jioni ya leo.
We give you praise. We worship you.
Tunakupa sifa na kukuabudu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Say amen.
Sema amen.
This afternoon, I'm teaching you on the subject, the entire sanctification.
Jioni ya leo, kama somo la jioni ya leo ni utakaso kamili. Utakaso kamili.
Is it correct? You say 5:30?
You use 1.5 hour and then you
I'll rest and take second session. Second session is 5:30.
five. No, it's just start for the first session. We start here.
Utakaso kamili.
Now, a lot of churches have come to agree that, listen, a lot of churches have come to agree now that holiness is what will take us to heaven.
Makanisa mingi yamekuja kuamini sasa ni utakatifu utatufanya tuingie mbinguni.
Very good.
Nzuri sana hilo.
Many before reject the doctrine and the teaching of holiness. They don't want to hear it.
Wengine wameikataa na kuidhihaki injili ya utakatifu, hawataki kuisikia.
I'm thinking maybe what happened is because the multiplicity of revelation of heaven and hell that God has given this experience to people across the globe. And each of them have come to say, basically, holiness without which no man shall see the Lord. So I think that made a lot of people to give a little attention to holiness.
Naona kwamba kule kuongezeka kwa mafunuo ya mbinguni na jehanamu duniani kote kumewapa wengi kuamini kwamba ni utakatifu tu utakaotupeleka mbinguni, maana wote waliokuwa na mafunuo yale wameweka msisitizo kwamba ni utakatifu tu ambao umewafikisha mbinguni walio waona kule.
But then
Lakini sasa
we now have the overemphasis of the external parts of holiness that does or has to do with dressing, removing jewelries, not painting, not wearing trousers, such that the first impression you feel when you come to a church like this, especially in East Africa where people don't want to cover their head at all in the presence of God. And when you manage to come to a church like this, the impression you have is that this is a holiness church.
Lakini hata hivyo tumetilia mkazo mambo ya nje na muonekano wa nje, ambapo ukifika tu kwenye kanisa unaona kwamba Watu walivyojiweka, utaona kwamba hili ni kanisa ambalo wenyeji ni watakatifu.
Now, lots of us
Wengi wetu
have come to also accept
wamekuja kukubali
and believe
na kuamini,
and are praying
na ninaomba
and have also taken steps in our daily lifestyle to live a holy life. Glory to God.
na kuchukua hatua za kuishi maisha matakatifu katika maisha yao. Utukufu kwa Bwana.
But today,
Lakini leo
I'm bringing you to the balancing of the doctrine and the teaching of what opens the door that enables you to walk into that door and begin to live a holy life. The experience you must have with God that empowers you and helps you and gives you the grace to be able to live that life of holiness within and without.
nataka leo tusawanishe fundisho hili, tuone ni nini ambacho kitatusaidia kudumisha maisha ya utakatifu wa ndani na nje.
And that teaching is called the entire sanctification.
Fundisho hilo linaitwa utakaso kamili.
John 17 verse 17.
Yohana
Sanctify them through thy truth. Thy word is truth.
17:17. Tutasomewa kwa Kiswahili. Read. John 17:17.
Yohana 17:17.
17 ya.
Yohana 17:17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
The entire sanctification
Utakaso mkamilifu
is what we call the full salvation.
ndio tunaoita wokovu kamili.
It is that experience you have with God that guarantees 100% you entering heaven.
Ni ule ushirika unaokuwa nao na Mungu ambao unakuhakikishia 100% kwamba utafika mbinguni.
So, when we say entire sanctification,
Tunaposema utakaso mkamilifu
which means full salvation,
unaomaanisha wokovu kamili, tunamaanisha nini?
what do we mean? We mean that salvation that Jesus Christ provided. Listen attentively. Listen. The salvation that Jesus provided that solves all sins problems.
Inamaanisha wokovu ambao Yesu aliuleta, ambao unashughulikia shida zote za dhambi.
It takes care of anything sinful.
Inashughulikia chochote ambacho kina uasi ndani yake.
Now, sin exists in two forms.
Dhambi ina muonekano mara mbili, ama inaishi kwa njia mbili.
Number one, the inherited sin.
Namba moja ni dhambi ya kurithi.
Two, the committed sin.
Namba mbili ni dhambi iliyotendwa.
Look up here.
Angalia huko.
Between lust and fornication, lust can be primed as inherited sin.
Katikati ya tamaa na uzinzi ama usherati, tunaweza kusema tamaa ni dhambi ya kurithi.
Fornication
Usherati ama uzinzi ni dhambi iliyotendwa.
is committed sin. Sanctification, salvation
Utakaso, wokovu
takes care of committed sins,
Wokovu unashughulikia dhambi iliyotendwa,
while sanctification does away with what gives fornication a place to be committed. The lust that comes from within, that repentance does not take care of it.
lakini utakaso unashughulikia kinachosababisha dhambi kutendwa.
What we mean?
Tunachomaanisha
There is original sin.
kuna dhambi ya asili.
Original sin. The inherited sin.
Dhambi ya asili.
The child that is born does not commit sin. Does he?
No.
No. But as he grows up, because the nature of sin is in him, he is born from the generation of Adam. Because of the transgression of Adam, every human being becomes originally a sinner. Am I correct? Now, salvation cannot take care of that.
Tunaongelea dhambi ya asili. Mtoto anapozaliwa ana dhambi, lakini anavyokuwa anaanza kutenda dhambi bila kufundishwa. Amerithi dhambi ya asili ya Adamu. Tunachoongelea ni kutakaswa ama kuondolewa kwa hiyo dhambi ya asili, ndio unaoitwa utakaso.
Someone has repented of his sin.
Mtu ameitubia dhambi yake,
He's not born again.
ameokoka,
Or she's born again.
ameokolewa, anamtumikia Mungu.
She's serving the Lord. The things I used to do, I do them no more.
Vitu alizokuwa anafanya afanyi tena.
And you have come out and you are now in Christ.
Ameingia katika wokovu, ukimtumikia Mungu.
You are serving the Lord. After a while,
Baada ya muda
the fornication you have let
ule usherati aliyouacha
is being committed in the mind.
unaanza kufanyika katika mawazo.
Follow me scripturally.
Nifuate katika maandiko.
Psalm 51.
Zaburi 51.
Psalm 51.
Zaburi 51.
Verse 3. For I acknowledge my sin, my transgressions, and my sin is ever before me. Against thee, thee only, have I sinned and done this evil in thy sight, that thou mightest be justified when thou speakest and be clear when thou judgest. Now, the emphasis is, behold, I was shaping in iniquity. Look up here. Behold, I was shaping. When God formed, when I was formed, that's what David was saying.
Nilipoumbwa.
David was crying after he has sinned.
Daudi analia baada ya kutenda dhambi,
After he committed adultery with Bathsheba.
baada ya kufanya uzinzi na Bathsheba.
And here the prophet had come to tell him that the man that have done this thing is evil. That man has case with God. Thou art the man. And David acknowledged his sin and was praying to God. And then here he came to this point. He said, well, I could as well blame the nature of sin in me. God, look at me. Behold, I was shaping in iniquity. When I was formed in my mother's womb, part of the raw material that formed me, sin was part of the raw material.
Daudi anamlilia Mungu baada ya kutenda dhambi na anakubali kwamba alizaliwa katika dhambi ile aliyoitenda.
Let's listen to, this was David in the Old Testament.
Huyu alikuwa Daudi katika Agano la Kale.
Let's listen to Paul the Apostle
Tuangalie Paulo katika Agano Jipya.
in Romans chapter 7,
Warumi 7,
verse 14.
Warumi 7:14.
For we know that the law is spiritual, but I am carnal, sold under sin.
Warumi 7 soma 14.
You must be very, very smart because I don't have enough time.
Warumi 7:14, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Look up here. For that which I do, I allow not. Interpret, just interpret.
Kile nitendacho, nitakacho, kile nitendacho sio kile ninachotaka.
For that which I do.
Kwa kile ninachokifanya,
Look up here, everyone. Look up here, everyone.
angalia huko kila mtu.
The things I do,
Ninavyovitenda
I do it not because I want to do.
nafanya sio kwa sababu nataka kufanya.
Two people
Watu wawili
live inside me.
wanaishi ndani yangu.
Two principles operate inside me.
Kuna hali mbili ambazo zinafanya kazi ndani yangu.
Two laws operate in me.
Sheria mbili zinafanya ndani yangu.
Two powers, two masters are living inside me.
Nguvu mbili, wakuu wawili wanaishi ndani yangu.
One is myself.
Mmoja ni mimi mwenyewe.
But I find another man who also lives in me. And that man tells me to do something. And the real me don't want to do it. But I find out that the other man that is inside of me is older than me, is more powerful than me, is stronger than me. In fact, he is a tyrant. He is a king that gives me instruction, and I just have to do it.
Nagundua kwamba kuna mwingine aishie ndani yangu ambaye ni kana kwamba ana nguvu kuniliko. Anachonielekeza kufanya nashindwa kujizuia.
If then
Kama hivyo
I do that which I will not,
nafanya kile sikipendacho.
I consent unto the law that it is good. Now, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me.
Sasa sio mimi tena nitendaye, lakini ni dhambi iishio ndani yangu.
Hello? Are you hearing me? I told you, two powers,
Nguvu mbili,
two principles,
hali mbili,
two domineering people
watu wawili, watawala wawili ndani yangu
live inside me.
wanaishi ndani yangu.
One tells me, go and do it.
Mmoja ananiambia nenda ukafanye.
And I know what this one is telling me to do is not good.
Najua anachosema nifanye sio chema,
And there is already a commandment, don't do it.
na kuna sheria inayosema usifanye,
But I discovered that I have no power to resist.
lakini sina nguvu ya kujizuia,
And I have to go painfully within me to do that which I know and there's commandment that I should not do it.
na inabidi niende nifanye nikijua sistahili kufanya.
If then I do that which I allow not, I have made a discovery in life. And that discovery is that there is another thing called sin that dwells inside me, that commands me and pulls my mind and pushes me to do that which I won't allow to do reasonably.
Kama hivyo basi nimegundua kwamba sio mimi tena nitendaye yale, lakini kuna nguvu inayonilazimisha ndani yangu kutenda yale nisiyoyapenda kuyafanya.
That is what we call original sin. That is what David is saying here. David committed adultery. Does he not know that kings shouldn't do it? He knows.
Hiyo ndio tunayoita dhambi ya asili. Daudi alifanya uzinzi, si anajua kwamba hafai kufanya?
Did he like what he did?
Alipenda alichokifanya?
Is he proud of what he has done?
Anasherekea ama ana kiburi kwa hicho alichokitenda?
Can he share it as testimony?
Anaishuhudia?
But did he do it? Answer me. Did he do it?
Alifanya?
Then there's a power inside him that overcomes him.
Basi kuna nguvu ndani yake iliyomshinda.
The Bible calls that one the old man.
Biblia inaita hiyo utu wa zamani.
The Bible calls it the body of sin.
Biblia inaita mwili wa dhambi.
The Bible calls it the flesh.
Biblia inauita mwili.
He's an old man.
Mtu wa zamani ama utu wa kale.
He is older than you.
Ni mzee, ni wa zamani kukuliko.
Why? He is as old as Adam.
Ina miaka kama ya Adamu.
And he's alive. He's alive.
Ina uhai, inaishi.
Living inside you.
Inaishi ndani yako.
That is what is pushing you to do the things you don't want to do.
Hiyo ndio inayokusukuma kufanya mambo ambayo hutaki kuyafanya.
David said to God, "Behold, I was shaping in iniquity.
Daudi akasema kwa Bwana. Daudi akamwambia Bwana, nilizaliwa katika dhambi.
In sin did my mother conceive me."
Mamangu alinipata katika dhambi.
And look up, everybody. Until you understand this,
Mpaka uelewe hili,
to be sanctified truly, that gets you to live a holy life, remains a mirage. Remains something you can only imagine and not a reality.
kutakaswa kamili ili uweze kuishi maisha ya kushinda dhambi.
Now, sanctification
Kutakaswa
deals with that luggage you collected from Adam by nature. Not your fault of yours. It's not your fault. But because it has to pass by heredity, by the blood of Adam to you today. Every human being collected that luggage from Adam. It's a luggage you have. And until you are sanctified, you cannot be free from that luggage. Nothing cuts you off from that luggage. Only sanctification cuts you off. And that is when you will enjoy Christian life. I remember I got saved, but I was still carrying this luggage. Year after year. 2009, no, 1997, 98, 99, 1999. I got saved 1993. I spent 6 years in carnality. Very difficult life to live. Frustrating Christian life. Christian life full of regrets. Christian life full of struggle. But that night, September 1999, when I came in encounter with real, real God of heaven, sanctification, Christian life became sweet.
Utakaso unashughulikia mzigo tuliopata kutoka kwa Adamu hiyo miaka yote. Utakaso tu ndio unaotukata na kutuondoa katika channel ya mzigo huu ama mfumo wa huo mzigo. Yeye aliokoka mwaka wa 93 na akaishi miaka 6 ya kukaa katika hali za umwili na kutokushinda dhambi. Lakini mwaka wa 99 akakutana na utakaso na maisha ya wokovu yakawa na furaha kwake.
So, sanctification, the entire sanctification, solves sin's problem.
Utakaso kamili unashughulikia matatizo yote ya dhambi.
It takes away
Inachukua ama inaondoa
both the inherited, which is the original sin, the one that Adam originally passed to you. It also takes care of committed sin, the one you do by yourself, like lying, adultery, fornication, any evil that has to do with your full consciousness, where your hands, your eyes, your hands are involved. Sanctification takes care of the entire sin problem.
Utakaso unaondoa dhambi yote, dhambi ya asili na dhambi unayoitenda mwenyewe. Dhambi ya asili ni dhambi tuliorithi kutoka kwa Adamu. Dhambi ya kutenda ni zile dhambi unatenda wewe, kama usherati, kama uongo, kama masengenyo. Utakaso unaondoa hizo dhambi ama unang'oa hilo shina la dhambi yote.
It is also called, number one, perfect love.
Inaitwa pia upendo mkamilifu.
Perfect love.
Upendo mkamilifu.
Love that is perfect.
Upendo uliokamilika.
Love without selfishness.
Upendo usio na ubinafsi.
Love that places others before yourself.
Upendo unaowaweka wengine mbele yako.
For example,
Kwa mfano,
there is a table here, and on that table, there are 4 or 5 ripe mangoes. Some are well ripe, nice looking, sweet, beautiful. Some are bigger, some smaller. Some is not even well ripe. Some, one of it is ripe, part of it not ripe, and then maggots have eaten part of it. And there are 5 of us outside. Perfect. I'm talking about perfect love. Love that is perfect. And then one of us outside there is disabled, cannot walk fast. Okay? Perfect love. Love that put other people before and ahead of you. Okay? And you were asked to come and pick these mangoes. Then 4 of us who came, the first one picks the beautiful one, and the man that is having challenge in walking fast cannot reach here at the same time with us. We all picked the remaining good ones and left the one that is smaller with maggots and unripe for him. He who manages to come last, pick the worst mango that is here. The phrase of the 4 people that arrived first, did they put that man ahead of them? Answer me.
no.
Explain to them.
Mfano wa upendo mkamilifu. Kunalo meza hapa ambalo lina maembe matano ambayo yameiva, mengine hayajaiva vizuri, mengine yameliwa na wadudu. Na tuko watu watano pale nje, na turuhusiwe kuja kuchukua yale maembe. Mmoja wetu ana shida ya mguu, hawezi kutembea kama wengine. Wale walio na uwezo wa kutembea kwa haraka waingie, waje wachukue yale maembe mazuri. Alafu yeye kwa sababu ana uwezo wa kutembea kwa haraka abakishiwe lile embe ambalo limeliwa na wadudu. Wale watu hawajamweka mbele yao, hawajamweka mbele yao, wamekuwa wabinafsi. Upendo usio na ubinafsi.
Did they put the other one at the disadvantaged position ahead of themselves by the choice of the fruits that was on that tree or table?
Wamemweka nyuma yao kwa kutazama kilichowekwa mbele yao. Wamemweka nyuma yao kwa ajili ya maembe yaliyowekwa mbele yao.
Answer me. Answer me. Did they?
Walimuonyesha upendo mkamilifu.
Look, those who came to pick the other 4 mangoes that are nice and left that bad one for the physically challenged brother to come and pick that one. Those 4 brothers, did they manifest love that put other people before them?
Wale wanne waliotangulia kuchukua maembe mazuri wakambakishia yule asiye na uwezo lile mbaya. Walionyesha upendo mkamilifu, walimweka mbele yao.
Do they?
No.
Sanctification is the experience that takes away selfishness from you.
Utakaso ni mchakato ambao unaondoa ubinafsi ndani ya mwanadamu.
It takes away self.
Inaondoa ule ubinafsi.
My,
Inaondoa ile hali ya kujiona wewe,
I,
mimi.
ego.
had extra skin in his reproductive organ.
Ana ngozi katika ile sehemu ya mwili wake.
And then, on the 7th or 8th day,
Baada ya siku ya 7 ama ya 8
he or she is taken to hospital.
anapelekwa hospitali
And that extra skin is cut off.
na hiyo ngozi ya juu inakatwa.
What God is saying is this:
Kile anachokisema Mungu ni hiki: moyo wako
your heart has extra skin
una ngozi ya juu
and it needs to be circumcised.
na inahitaji kukatwa na kuondolewa.
It is also called heart purity.
Unaitwa pia usafi wa moyo.
Purity of heart.
Usafi wa moyo.
Purity of heart. Let's take them one by one. Perfect love. Perfect love is the expression of the spirit and temper or moral atmosphere in which a sanctified believer lives in.
Twende
A lifestyle that creates an atmosphere where the Spirit of God feels comfortable to live in.
maisha.
Now, for example, there is a way I will walk into this place and behave. And when I sit down and then you look at me and then I look at everybody, then you will read in your mind, is this preacher not proud preacher? Hello? Have you had that kind of experience? Somebody walks in and the spirit and the air, the atmosphere, the manner in which the person presents himself as either proud or arrogant or immoral person. Now, perfect love. When you have this experience, it is that spirit, that atmosphere that an individual comes along with him that makes everyone around him to read love, peace, joy, and humility. Perfect love. Go ahead.
Upendo mkamilifu ni yale mazingira ambayo yanatokea ndani ya mtu aliyetakaswa, ambayo anapojiwasilisha mbele ya watu wanahisi amani, wanahisi utulivu, wanahisi unyenyekevu, wanamuona Mungu kwa vile anavyojiwasilisha kwao.
1 John chapter 4,
Yohana wa kwanza
verse 17.
4:17.
Herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in this world. There is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear hath torment. He that feareth is not made perfect in love. Can you read?
John 4:14.
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku za hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Amen.
Why do some people say they are in fellowship, like a church like this? We are all here. But when you see somebody, your heart strikes you.
Ni kwa nini watu wakiwa kwenye ushirika mara nyingi unaona mtu na moyo unapata matatizo?
Where is perfect love?
Upendo mkamilifu uko wapi?
Love that casts out fear.
Upendo unaondoa uoga na hofu.
Love that presents an atmosphere, a spiritual environment that removes suspicion.
Upendo ambao unatengeneza mazingira yanayoondoa hali ya kushukiana,
That I deal with you freely,
ya kwamba tunashirikiana tukiwa huru,
not having fear in my heart.
hakuna uoga wala hofu kwa moyo.
I am a bold person.
Nina ujasiri,
When I see you, there's nothing in my heart.
nikikuona hakuna shida kwa moyo wangu.
The spirit that is in me, my heart is as free to you as your heart is free to me.
Moyo wangu uko huru na wako kama wako ulivyo huru na wangu.
Any form of fear,
Namna yoyote ya hofu,
fear of betrayal,
hofu ya kusalitiwa, fia ya mashaka,
fear of suspicion, fear that he or she will come after me,
uoga wa kushuku kwamba atakuja kinyume chako,
fear that he has done me evil, he will do it again to me.
uoga wa kwamba hatakutendea mabaya,
That temper,
hiyo hasira,
that atmosphere, that spirit, that air, that I can live freely with you,
hayo mazingira, hiyo roho, hayo mazingira ya kwamba tunaweza kuishi kwa amani
and there's nothing in my heart that is against you.
na hakuna chochote kwa moyo cha kinyume cha mwingine.
Perfect love.
Ndio inaitwa upendo kamili.
Perfect love. Let me tell you,
Nawaambia
no sanctification,
hakuna utakaso,
no Christianity.
hakuna Ukristo. Yaani bila utakaso hakuna Ukristo.
We will all be pretending
Tutajifanya tu
that we are together
ya kwamba tuko pamoja
and that we are in fellowship.
na tuko katika ushirika.
No holiness, sanctification and holiness.
Bila utakaso pia hakuna utakatifu.
If you go to heaven, God is not God.
Ukienda mbinguni Mungu
If you go to heaven, then God is no longer God.
kama utaenda mbinguni kwa njia hiyo, then Mungu si Mungu.
Do you think between the Father, the Son, and the Holy Ghost, there will be grudges?
Unafikiria katikati ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kutakuwa na vikwazo, kutakuwa na hofu,
There will be fear? Suspicion?
kutakuwa na mashaka?
As he is, so are we.
Kama alivyo
Where? In this.
Na sisi tuwe hivyo hapa duniani.
This is Christianity.
Huu ndio Kristo.
Anything short of this
Chochote kiko kando na hiki
is absolutely waste of time.
ni kuharibu muda bila shaka.
I like charisma. I like being charismatic.
Anapenda kuwa wa kiroho.
I like shouting on demons. Come on, Jesus' name. Come on, Jesus' name.
Anapenda kukemea mapepo yatoke kwa watu kwa jina la Yesu.
It's a drama everybody wants to see.
Hiyo ndio mchezo kila mtu anataka kuona.
The real deal of what Christianity is,
Uhalisia wa Ukristo
is this.
ni utakaso.
The most powerful man on earth is the man that lives holy life.
Mtu aliye na nguvu zaidi duniani,
As he is, so are we in this world.
aliye na nguvu dunia hii ni aliye mtakatifu.
You will discover,
Utaelewa kwamba,
that's why when I just pray God help all of us.
naomba tu Mungu tusaidie wote,
This eternity is scary.
umilele unatishia.
Heaven,
Mbinguni
scary.
kunaogofya.
As he is,
Kama alivyo
so are we.
na sisi tuwe hivyo.
Now, can I ask you,
Naweza kuwauliza,
can it be said that all of us who are seated here, our hearts are pure toward each other?
tunaweza kusema kwamba wote tuliokaa hapa mioyo yetu ni safi kwa wengine?
Transparently pure. I'm talking about perfect love.
Naongea kuhusu upendo kamili.
God is love.
Mungu ni upendo.
Love is of God.
Upendo ni wa Mungu.
See, we will not need to pray for miracle in this church. Let us just love. Anytime we come to worship, to clap our hands, to pray, to sing, the manifest presence of God will be here to minister to us,
Hatuhitaji kuomba miujiza kwa kanisa, ila tupendane tu. Kila mara tunavyokuja ibada tukipendana, utukufu wa Mungu utadhihirika.
to heal, to deliver, to set free, to edify, to cheer us up.
Upendo wa Mungu ama nguvu za Mungu zitadhihirika katika kuponya, kufungua, kuokoa, kuunganisha na kurejesha na kufanya mambo yote mazuri tunayoyahitaji.
Perfect love.
Upendo mkamilifu
In your life, in your relationship,
katika maisha yako, katika mahusiano yako,
seek to achieve this.
tafuta kutimiza hili.
When people offend you, seek to achieve this.
Watu wanapokukwaza, tafuta kutimiza hili.
When you are provoked, seek to achieve this.
Wakati umekwazwa, tafuta kupenda.
Perfect love.
Upendo kamili.
Number two, perfection. This signifies completeness of Christian character.
Namba mbili ni kukamilishwa, na inamaanisha ukamilifu wa tabia za kiungu.
Completeness of Christian character.
Ukamilifu wa tabia za kiungu.
Freedom from all sins and possession of the grace of the Spirit.
Uhuru kutoka kwa dhambi zote na kumiliki neema ya Roho.
What do I mean? Completeness in character.
Ukamilifu wa tabia za kimungu.
A life where you see humility,
Katika maisha unapoona unyenyekevu,
completeness.
ukamilifu.
A life where you see love,
Unapoona upendo,
completeness.
ukamilifu.
A life where you see good temper,
Ukiona tabia mzuri ama tabia iliyodhibitiwa,
self-control,
kiasi, exactly. Kiasi,
being temperate,
kuwa mtu asiye na hasira,
loving,
anayependa,
completeness, ability to allow people to deliberately hurt you.
ukamilifu, uwezo wa
Yet, you go on to love and not say, I cannot relate with them. No.
kukubali watu wakukwaze na bado kuwapenda na kushirikiana nao.
To readmit that offender back to relationship with you and behave as if nothing had happened before.
Kuwa na ushirikiano na aliyekukwaza kana kwamba hakuna kilichofanyika.
Pastor, practice this for 1 month with this church. This church will be full. It is by this that all men, church normally pray, no weapon fashioned against me shall prosper. But what about the weapon you fashion against yourself? Will it prosper?
Kanisa linaomba kwamba hakuna silaha.
Unbelievers are not serious. But then in your neighborhood, you quarrel, you fight, you curse, you do all manner of things. Then you carry Bible and go back to the same neighborhood and say, Jesus loves you. Tell me how.
Kanisa tunaomba kwamba hakuna silaha itakayofanyika kinyume chetu itakayofaulu. Je, na silaha tunazojifanyia wenyewe kule kwa maploti ama kwa maboma zetu, tunalaani, tunapigana, tunasengenya, alafu tunabeba Biblia ile kurudi kule.
Be
Itakuwaje? Tunaonyesha nini?
Be ye perfect,
Muweni wakamilifu.
even as your Father which is in heaven is what? Perfect.
Tuweni wakamilifu kama vile Baba yetu aliye mbinguni alivyo mkamilifu.
It talks about the completeness of Christian character.
Anaongelea kuhusu ukamilifu wa tabia za kimungu.
If you say you love, you belong to him, then live by the way he lived.
Kama unasema unapenda, kama unasema unapenda wewe ni wa kwake, basi ishi aishivyo.
Live by how he lived.
Ishi kama haishivyo.
How did Jesus live?
Yesu aliishi namna gani?
Even when he was provoked, they were to kill him.
Hata alipo
They slapped him. They railed at him. They mocked him. They beat him. And said, are you not going to answer us? Are you the king of the Jews? Jesus answered them not.
Yesu aliishi aje? Alikwazwa, alitukanwa, alitemewa mate, alipigwa, ila hakufanya chochote.
He kept quiet.
Alinyamaza.
I want to be like him.
Nataka kufanana naye.
I want to be like him. Completeness of character.
Ukamilifu wa tabia.
Completeness of character. We're talking about holiness. This is deep.
Tunaongelea utakatifu na hili ni la ndani zaidi.
Number 3, sanctification.
Namba ya 3,
Again, 1 Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza.
chapter 4, verse 3. For this is the will of God, even your sanctification, that ye should abstain from fornication. For this is the will of God.
Wathesalonike wa kwanza 4:3.
Sanctification, the will of God.
4:3.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati.
Namba 3 ni utakaso, ndio tunaongelea.
He talks about consecration, with separating yourself from anything sinful and that can lead to sin. Anything that has the appearance of evil, consecrate. You take yourself out. My hands out. My eyes. I've made covenant with my eyes. Why should I be holy made? I close my eyes. My ears from hearing of evil. I take away my ears. My legs that can lead me to anywhere that is not God glorifying. I said, I'm not going anymore. My heart, that thoughts of evil or evil thoughts that comes in to reign, take over the mind, occupy the mind, preoccupy the mind, and makes me to only constantly think evil. No, I renew my heart with the freshness and the fire of the word of God. And I don't allow my heart to think evil. Consecration. When you do that, and then you give God the place for the fire from the altar, it's like you want to offer a sacrifice. You offer the lamb, you offer the bull, you offer the pigeon, the animal on the fire. You put the wood, you put the fire, and then you quench, you strike the match and put the fire. But there must be preparation. You must put everything in order and then allow the fire of cleansing, of purification to come upon the altar of your heart and take away every evil out of your life.
Amen. Anaongelea kuhusu kujiweka wakfu, kujitenganisha na chochote ambacho ni dhambi na chochote ambacho kitakufanya utende dhambi. Kuweka wakfu kama ni macho yasione uovu, Kama ni masikio yasisikie uovu, kama ni mikono isitende uovu, isishike kibaya. Unavyofanya vile unatengeneza mazingira ya ule moto wa Mungu kushuka katika maisha yako.
Another one, heart circumcision. Look at it.
Na number 4,
Deuteronomy chapter 30.
tohara ya moyo.
Deuteronomy chapter 30, verse 6. Can you read that for us?
Deuteronomy
Deuteronomy 30, verse 6.
30 verse 6. Tohara ya moyo.
La Torati 30,
Read it, read it, read it.
Kumbukumbu that
Go ahead.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa
mstari wa 4.
Deuteronomy 30, verse 6.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 6.
That verse.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Amen.
And the Lord thy God will circumcise thy heart.
Na Mungu wako atatahiri moyo wako.
You know, when a male child is born,
Wakati kijana wa kiume amezaliwa,
there is an extra skin that covers the penis, the reproductive organ, the penis, right?
kuna ngozi inayofunika sehemu ya uume wake.
But the eighth day, there is circumcision. That extra skin harbors bacteria.
Hiyo ngozi ya juu inaweka virusi ndani yake.
Doc, am I correct? If it stays too long, it harbors bacteria. Yes, go ahead.
Hiyo ngozi ya ndani inaweka wadudu kule mle ndani, inaweka uchafu kule ndani,
And it's not needful for the body.
na haihitajiki kwa ajili ya ule mwili.
Circumcision is that act that that extra skin is cut off so that the real thing comes up and becomes useful.
Tohara ni ile hali ya kukata hiyo ngozi isiyohitajika na kufanya kile kiungo safi na kutumika vizuri.
And the Lord thy God will circumcise thy heart and the heart of thy seed to love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul, that thou mayest live. You never love God with all your heart except your heart is sanctified.
Hauwezi kumpendeza Mungu dunia hii mpaka moyo wako utakaswe.
It cannot happen.
Haiwezekani.
Circumcise thy heart,
Tahiri moyo wako,
the foreskin of your heart.
ya ngozi ya juu ya moyo.
Jeremiah. Jeremiah.
Jeremiah
Jeremiah chapter 4, verse 4. Circumcise yourselves to the Lord and take away the foreskin of your heart.
Jeremiah 4:4.
Yeremia 4:4, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
I never knew that the heart has a foreskin.
Amen.
So the heart has a foreskin.
Moyo una ngozi ya juu.
Deuteronomy 10 verse 16. Circumcise therefore the foreskin of your heart and be no more stiff-necked. Look up here. Look up here. Don't worry. Don't worry. Everybody look up here.
Tuangalie huku.
Circumcise therefore the foreskin of your heart.
Tahiri ngozi ya juu ya moyo wako.
It is the Bible that let us know that this heart has a foreskin.
Ni Biblia inatujulisha kwamba mioyo yetu ina ngozi ya juu,
And when that foreskin of the heart is circumcised,
na hiyo ngozi ya juu ya moyo Inapoondolewa
you will be no more stiff-necked.
hautakuwa tena mgumu.
I have seen a horse that had tetanus. Tetanus. You know tetanus?
Yes.
You know tetanus? I have seen a horse that had tetanus.
Horse, horse.
Horse, animal
Ameona farasi aliye na ugonjwa wa tetanus,
that had tetanus. You know what tetanus does is to, those toxins are to paralyze the respiratory muscles. Okay? So that they don't,
pepo punda, yeah.
and then the horse neck was like this. 8 of us as veterinary students could not bend the neck of the horse like this. The horse has to die.
Sasa ule ugonjwa ukamfanya ule ngamia shingo yake iwe ngumu ya kwamba haiwezi kugeuka.
Jesus is saying,
Yesu anasema
your heart
moyo wako
has a foreskin
uko na ngozi
that make you stubborn,
ambayo inakufanya unakuwa mgumu,
strong head.
kichwa ngumu,
You cannot bend.
huwezi kugeuka,
You cannot bend.
hauwezi kugeuka,
You don't hear word.
hausikii neno,
Your heart becomes stout,
moyo wako unakuwa mgumu,
stubborn,
mgumu kabisa,
rigid.
unakuwa kama jiwe.
Nothing makes you soft,
Hakuna chochote kinachofinyanga moyo wako.
malleable.
Nafanya moyo wangu uwe mwepesi,
You cannot be tossed, be bended.
hauwezi kubadilishwa.
You know, there are people that are very stubborn.
Kuna watu ambao ni wagumu kabisa.
That stubbornness is as a result of the foreskin of the heart.
Huo ugumu ni kwa sababu ya ile ngozi ya juu ya mioyo yao.
Sanctification.
Utakaso
Targets.
inalenga.
Tonight, God is going to send his knife from heaven, surgical knife.
Leo Yesu atatuma kisu ama upanga wa kufanya tohara ya ngozi hiyo.
And you will lie down on the surgical table in the theater of the Almighty God.
Utaingia katika chumba cha kufanyiwa upasuaji
And he's going to take the knife of heaven
na kisu ya Bwana wa mabwana
and will circumcise the foreskin of your heart.
atatairi mioyo yetu,
That which makes the heart stubborn,
hiyo inayofanya mioyo yetu iwe migumu, mshingo ngumu, ubinafsi,
stiff-necked, selfish, selfish, not considering other people,
ubinafsi, hakuna kuwajali wengine,
not respecting other people, not taking into cognizance, this my action.
hakuna kuheshimu wengine,
How do this other brother feel if I act like this, if I talk like this, if I react like this, if I answer like this? How does it go with him? How does he feel?
bila kujali hisia za watu wengine.
Taking how he feels. Yes, he has provoked me, but if I answer him according to that provocation, how does he feel?
Hiyo hali ya kutokujali hisia za watu wengine kulingana na matendo yako na matamshi yako na tabia yako,
This is Christianity.
huu ni Ukristo.
All other things is noise. All other things is noise.
Hayo mambo mengine sio
Circumcision of the heart.
tohara ya moyo.
If these hearts are circumcised,
Kama mioyo hii imetairiwa,
oh, we can have a church.
tuko na kanisa,
Pure church. Peaceful church.
kanisa takatifu lililojaa amani,
Love and unity.
upendo na umoja.
The Spirit of God, oh, will flow.
Roho wa Mungu atatembea.
Heart circumcision.
Tohara ya moyo,
Sanctification.
utakaso.
It is that act of God's grace by which the affections of men are purified.
This type of love, do I have it?
Je, nina upendo kama huu?
This type of purity of heart, do I have it?
Utakaso kama huu ama usafi kama huu wa moyo, je, ninao?
You can have it this afternoon.
Unaweza ukaupokea jioni ya leo.
Cry to God.
Mlilie Bwana.
Father, sanctify me.
Yesu nitakase.
Don't live here without sanctification.
Usitoke hapa bila kutakaswa.
Faithful is he who has promised, who also will do it.
Mwaminifu ni aliyeahidi na atakayetenda.
A new heart will I give unto you.
Moyo mpya nitawapeni.
He is here ready to give you.
Yuko hapa iwapo utanyenyekea. Mlilie Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana.
Cry to God, cry to God.
Mlilie Bwana.
This is Christianity.
Huu ni Ukristo.
It's not shouting here and there.
Sio kelele za hapa na pale.
It's holiness with God.
Ni utakatifu wa Mungu.
You can shout and speak in tongues and go to hell.
Unaweza ukapiga kelele ukanena lugha na ukaishia jehanamu.
But you cannot be holy and go to hell.
Huwezi kuwa mtakatifu na ukaishia jehanamu ya moto.
You cannot be sanctified and go to hell.
Hauwezi kutakaswa ukaishia jehanamu.
You can perform miracles and go to hell.
Unaweza ukafanya miujiza ukaishia jehanamu.
You cannot be holy and go to hell.
Huwezi kuwa mtakatifu ukaishia jehanamu.
You can sing in the choir and go to hell.
Unaweza imba kwaya ukaishia jehanamu.
But you cannot be holy and go to hell.
Hauwezi kuwa mtakatifu ukaishia jehanamu.
Why?